Matukio ya uchomaji moto na uharibifu wa mali yameanza kujitokeza tena visiwani Zanzibar baada ya watu wasiojulikana kudaiwa kuchoma moto tawi na ofisi ya chama cha wananchi CUF ya jimbo la Dimani mkoa wa Mjini Magharibi usiku wa kuamkia leo. Munir Zakaria ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa jimbo la Dimani Bwana Ali Juma Ali ameiambia Channel 10 kuwa tukio hilo limetokea usiku wa manane na kusababisha hasara ya mali na vitendea kazi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4.5.
Kwa kweli hatujui nani hasa ambaye kahusika na hujuma hii, lakini tunazo taarifa kwamba kuna watu ambao walikuja na gari, watu wasiopungua wanne, wakasimama hapo, wawili wakaja upande huu, lakini baada ya kuondoka ndo moto huo ukaanza kutokea.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uenezi na mahusiano na umma wa chama cha wananchi CUF Bwana Salim Bimani amelaani kitendo hicho na kuliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kisayansi ili kuwabaini na kuwakamata wahusika kwa ajili ya kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Hili eneo si la chama tu, kama pana jengo la chama, hapa ni eneo la maisha ya makazi ya watu. Wanakuja kuchoma petroli na vifaa vingine vibaya hapa, pangiripuka majumba majirani, maafa gani yangeweza kutokea?
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Mkadam Khamis Mkadam amesema bado ni mapema kubaini chanzo cha moto huo, lakini wanaendelea na uchunguzi ikiwemo kuwahoji mashuhuda pamoja na majirani wa eneo hilo.
Hiyo suala la uvumilivu kwanza ni muhimu. Vyombo vya ulinzi na usalama vipewe nafasi yake ya kufanya uchunguzi, lakini pia kuna haja ya kila kwenye majengo kama haya kuweka walinzi ili yanapotokezea basi tubaini nani aliyefanya.
Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.